Sawa, Chosta wa Yanga, tunarudi sasa kwenye ligi yetu, ligi kuu ya NBC, na tunajua Young Africa ina nafasi gani. Nini unakiona hapa? Kwa sababu kuna ile unyang'anyi wa kuwa kileleni, leo kawa huyu, kesho anakuwa huyu, kesho kutwa anakuwa huyu. Nini unakiona kwenye huku ligi kuu? Ni kweli mwaka huu wewe haunyanyui tena makwapa kuchukua kombe hili la ligi kuu, na nini kifanyike kwa TFF kuhusiana na huu wakati alioweka, huu muda ambao alioweka sasa hivi?
Mimi bwana, kwa kunyanyua makwapa nimewaambia kama alivyozungumza Haji Sunday Manara. Aliwaambia wana Simba Yanga hawatopata ubingwa hadi kiongozi Magufuli atapomaliza muda wake wa uongozi Tanzania. Na kweli Mwenyezi Mungu kampenda zaidi, kamchukua Magufuli kama nendo kamaliza muda wake. Baada ya kumaliza muda wake tumechukua kweli ubingwa, na mimi naahidi, si msemaji wa klabu, lakini mimi ni msemaji wa tawi.
Msemaji wa tawi tunajua.
Naahidi kwa wote wana Yanga na wote wa Tanzania wanapenda michezo, Mama Samia atapotoka Ikulu ndio Simba tutakabidhi mwaka mmoja tu waambulie na wao kufutia machozi waliokuwa nayo kwa sita.
Tafadhali. Unamaanisha 2030 kwenda mbele huko ndo Simba
Ukweli ndio upo hivyo. Simba wapumzike kidogo. Sasa hivi naamini ligi kuu wanaongoza JKT. Ila JKT hawezi kuongoza ligi pasipokuwa na mtiririko mzuri wa mipangilio ya ligi. TFF wanatukosea sisi wana Yanga. Hawakosei Simba, hawakosei Azam wala Singida. TFF wanaikosea Yanga. Yanga sisi tuna maombi yetu kama wadau wa mpira Tanzania. Sisi tunachokihitaji, huu muda walioweka ni mwingi. Hapa katikati sisi tunapumzika, tunangoja nini? AFCON muda wake ni bado. Tuna uwezo wa kucheza hata mechi tatu. Wanapoweka huko wakituchezea back to back hatutoweza sisi, hata hao Simba wenyewe watakwama, maana ndio watu wao. Watakuja watakwama, watakuja kulaumiana. Sisi tunahitaji mechi zetu, watugee mechi zetu tatu kwanza. Tuzipige hizi mechi zetu tatu. Tukishamaliza watupumzishe mwezi wao mmoja anaotaka, lakini miezi miwili ni mingi sana kwetu. Wachezaji wetu watajikosti kwa mambo mengi.
Miezi miwili ni mingi sana.
Tunaomba TFF kupitia tawi letu la Machinjioni Yanga wapokee haya, watupunguzie muda wa kupumzika. Sisi tunahitaji mechi zetu tatu kabla hatujaingia katika AFCON.
Hamjazoea hili kwamba mnawekwa muda mrefu, inawezekana wachezaji wenu ikawa cost kidogo.
Yaani muda mrefu sio sisi, tukiangalia tunashiriki mashindano ya kimataifa, vilabu ipo vingi na nchi nyingi. Tuame Afrika Mashariki, twende Afrika Magharibi au Kaskazini. Nchi gani itajie moja iliyosimamisha ligi yake? Hakuna. Na hazichezi timu chache, timu zote zinacheza hadi zilizokuwa zinashiriki mashindano ya kimataifa. Tunafeli wapi Tanzania? Tunaomba bodi ya ligi pamoja na TFF wasimamie mapambano, wapange ratiba yao vizuri. Yanga tunahitaji mechi tatu kabla tujaingia kwenye AFCON. Tunahitaji mechi tatu. Kwa sababu sisi hatuwezi kukubali JKT Tanzania akasimamia juu kule, sio kweli. Sisi tunaweza tukamruhusu Singida.
Na amesema bado.
JKT kasema atoki juu, lakini si kweli. Hata wewe ukiangalia katika msimamo Yanga
Nikiangalia JKT sasa hivi wako vizuri zaidi, mpaka anasema kuwa inawezekana mwaka huu ikawa zamu yao.
vizuri, kila binadamu ni mzuri, ila katika pichi tusiongopeane. Tanzania bado hatujapata mpinzani. Tanzania hatujapata mpinzani, ila tunayo tu mtani wetu anatusumbua sumbua kwa mambo fulani. Na mimi tawini kwangu ninaye mzee wa Kilinge, wenyewe mnamtambua. Kazi gani anaifanya? Tunahitaji ligi iendelee na Yanga tuingize kwenye ratiba, tucheze mechi tatu kabla tujaingia kwenye AFCON.
Hilo ndo ombi lenu kubwa kwa TFF.
Ombi letu kubwa, tawi letu la Machinjioni, busara sio malezi. Tunahitaji mechi tatu kabla tujaingia katika AFCON. TFF walifanyia kazi hilo swala.
TFF walifanya kazi na inawezekana.
Walifanyia kazi. Inawezekana, kwa nini shindikane na muda upo? Hivyo tuna wiki tatu tunashindwa kucheza mechi tatu. Wakati kila wiki tunacheza mechi mbili. Wiki tatu mechi tatu zinashindikana vipi? Tunahitaji tuende kwenye mechi, wachezaji wetu wawe comfortable.
Chosta, wana Yanga wanakuwa hawana imani tena na Ecua kutokana na mchezo wa kule Algeria wameocheza, kosa kosa zilikuwa nyingi. Je, na wewe pia ni miongoni mwa mashabiki hao ambao wameshamkatia tamaa Ecua au
Mimi bado nasema siwezi nikamuingilia kazi yake mwalimu. Kazi ya mwalimu siwezi kuingilia. Mwalimu kaletwa kutoka katika nchi husika aje hapa ifundishe Yanga, majukumu ya mpira yote ya uwanjani tunamwachia yeye. Simlaumu Ecua. Ecua ni winga mshambuliaji. Winga mshambuliaji anapokuwa na mpira miguuni lazima atupe jicho lake aangalie pale kwenye tobo lile katikati yupo kasimama nani. Sisi tuna striker yetu ambaye namba 9 goal wetu ni Dube. Dube mara nyingi anacheza mpira anaiga sijui au ndo mfumo wake alipoanzia, anamuiga Fiston Kalala. Kalala mipira yake alikuwa anakuja kuchukulia katikati ya kiwanja na Dube ndio anavyocheza hivyo. Sasa mwalimu hatuwezi kumuingilia tukasema Ecua kwa nini kapotea. Ecua anataka akipata mpira aangalie kwenye shimo ipo nani. Amtupie ule mpira afanye kazi. Akiona kwenye shimo hakuna mtu, anajaribu bahati yake na yeye, kwa sababu anajua kupiga mashuti, anajua kulenga goli na anajua kumfanyia kitu chochote golikipa wa upinzani. Ecua mimi simlaumu na sio Ecua. Hakuna mchezaji wa Yanga yoyote atakayekuwa na chuki na mimi. Ninachoongea, kila mchezaji wa Yanga mimi nipo naye sawa.
mchezaji mmoja, mchezaji wa Yanga Israel Jana ameonekana baada ya kushuka airport akiwa amejifunika, yani kama hataki kuonekana kwenye vyombo vya habari. Wengi wamenukuu tofauti tofauti, wengine wakisema kwamba kutokana na kuharibu katika mchezo wa Algeria, yeye sehemu yake ilikuwa kama watu walikuwa wanaona kama uchochoro, kwa hiyo wanaona hata aibu kuwatizama mashabiki wa Yanga. Je, kuna ukweli ndani ya hili?
Katika hilo kwa Israel Patrick Mwenda alina ukweli, kwa sababu Israel Patrick Mwenda alikuwa anafusiwa na watu wawili. Namba 10 wa timu ya upinzani alikuwa anacheza kwenye winga ya kulia, na namba 11 wa timu ya upinzani alikuwa kwenye namba ya kulia. Kwa hiyo yule alikuwa anacheza na watu wawili. Israeli kakwepa kitu kimoja. Hapa Tanzania wasemaji wetu, waandishi wetu mpo katika chanja mbili. Kwa hiyo kila mtu anahitaji yule akamuulize vitu anavyohitaji yeye. Ila Israeli kwanza akachoka kwa sababu kakaa kwenye ndege muda mrefu. Akuhitaji asimame aongee na waandishi muda. Ukimfuata leo Israeli ipo tayari kuongea na wewe na akakujibu kile kilichotokea uwanjani. Ila Israeli alikuwa na hadifu ya watu wawili katika upande wake. Simlaumu na nampa big up kwa kazi aliyoifanya siku ile ya mechi.
Sawa, la mwisho la kumalizia hili kuhusiana na Shadrack Boka, tunaona juzi alipata nafasi, aliingia kutokea benchi kwa nafasi ya Zimbwe, Hussein Zimbwe Shabalala, na tumeona alivyoingia mchezo ulibadilika, kwa maana yeye aliingia, aliubadilisha mchezo, alikuwa na power zaidi.
Naam.
Hiyo vita ya namba kati yake yeye pamoja na Shabalala unaionaje?
Vita ya namba kati yake na Shabalala. Kwanza mimi Shabalala mdogo wangu, alafu pia ni Mtanzania mwenzangu. Ila Boka ni mtu wa nje na familia yake anajua, ila mwalimu wa Yanga sasa hivi anachokitumia, apendi kumlazimisha mchezaji mmoja akave katika namba moja, kwa sababu tuna mashindano mengi na ligi imesimamishwa. Inawezekana kesho kutwa ikaanza ligi, leo mechi, kesho kutwa mechi, kesho kutwa mechi. Kwa hiyo kila mchezaji anamtumia kwa nafasi yake ili aone uwezo wake. Inapokuja mechi moja anapumzika, mechi nyingine anafanya kazi kwa muda mwingine. Kwa hiyo Boka avokaa nje sana, siku alivyoingia siku ya mechi umeona kazi yake. Kataka muonyeshe mwalimu kama yeye anaweza kuliko Shabalala, lakini mwalimu ndio mwenye kujua zaidi na nani amchezeshe mechi gani na mechi gani na mstahili beki gani wa kufanya kazi.
Naam, asante sana bwana Chosta, msemaji wa tawi hili la Machinjioni hapa. Wanakuambia busara sio malezi. Hii ni HOTBIZ. Mimi naitwa Mpinga Shari.